Mimi Padre Alphonse Marwa Nyebosa niliyeteuliwa kuwa paroko wa parokia ya Masinki, ninasadiki na kuungama kwa imani thabiti yote na kila kilichomo katika imani, katika kanuni ya imani, yaani nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akatwaa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato. Akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kwa hukumu wazima nao wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Aidha, ninapokea na kushika yote na kila kitu kuhusu mafundisho ya imani na maadili yanayoeleza Mama Kanisa kwa njia rasmi na kipekee au katika mafundisho yake ya kawaida, hasa yale ambayo yanahusu Kanisa Takatifu pamoja na sakramenti zake na sadaka takatifu ya misa na uhalifa wa Baba Mtakatifu wa Roma.
Yaani sio ibada tena.
Hapana, hapana. Hebu nendeni mkaketi kule. Wabakie hawa tu wanachukua vitu, hao ndio wenye mamlaka, sio nyie. Hebu mrudi jamani.
Umeziba kila kitu.
Wanakwaya wimbo bana, baba napa wimbo.
Baada ya kuwa amekwisha apishwa, sasa atasimikwa kama mchungaji mahalia wa eneo lililotajwa katika mazingira ya kijiografia kwa kuketishwa katika kiti. Kwa hiyo Baba Askofu atafanya zoezi hilo.
Tunamsimika kwenye kiti hiki kama ishara ya mamlaka, madaraka ya uongozi, ya uchungaji na usimamizi wa eneo mahalia. Sasa eneo mahalia la udekano wa Serengeti, dineri ya Serengeti, parokia hii ya Masinki imo humo Serengeti. Mkubwa mahalia wa udekano wa Serengeti ni Padri Faustini Abala. Kwa hiyo tutasaidiana kumsimika, mimi askofu na huyu mkuu wa udekano kama ishara ya kumkabidhi hayo madaraka mahalia.
Baada ya kusimikwa atakabidhiwa pia funguo kama mlinzi wa matakatifu ya hapa katika eneo hili la Masinki. Kisha anakabidhiwa barua yake ya
Ninampa barua hii ya uteuzi. Nimeisaini mimi mwenyewe nikiwa na akili yangu timamu. Na hiki ndicho kielelezo cha madaraka. Kusimikwa hapa kunapaswa kuandikiwa hati. Hati yenyewe ndiyo hii. Kutangaza hapo kuwa ni parokia, hati yenyewe ndiyo ambayo imetamkwa na chansela wa jimbo. Kwa hiyo Baba Paroko Nyebosa, pokea hii barua yako ambayo inasimamia na kukupa mwongozo maalum kwa huo wajibu wako wa uongozi, uchungaji na usimamizi wa rasilimali watu, usimamizi wa eneo la kijiografia linalogusa vigango vyote, na usimamizi wa vitendea kazi vya parokia, usimamizi wa mali inayohamishika na isiyohamishika. Nilisahau kutamka juu ya vyombo shirikishi. Kwa kweli niliacha makusudi ili mahubiri yasiende saa nzima. Lakini tuna vyombo shirikishi vinavyojulikana: kamati au halmashauri ya walei, lakini hasa halmashauri ya uchungaji. Jimbo langu hili kuna mgogoro sana kati ya halmashauri ya walei na halmashauri ya uchungaji, pamoja na kamati ya fedha na kamati zingine ndogo ndogo na vyama vya kitume. Vyote hivi viko chini yako. Kazania sana vya kitume, vyama vya kitume ambavyo ni vidole vyako katika uchungaji hapa. Lakini ndiko huko tunakoliona kanisa linavyokomaa kutokana na hivi vyombo au vyama vya kitume. Lakini kimsingi halmashauri uchungaji na halmashauri tendaji ya parokia pamoja na halmashauri ya walei, hivi ndivyo vitakuwa vyombo visaidizi vya karibu zaidi na wewe. Vishirikishe, na bahati nzuri wewe ni mtaalamu wa sheria. Vishirikishe vizuri. Vikiona vinatikisa madaraka yako, vitikise kwa nguvu ya sheria ya kanisa. Wewe unazijua. Lakini pia usitumie sheria ya kanisa kuwaangamiza. Wachunge tu vizuri, waeleweshe, tuelewe roho ya sheria ya kanisa zaidi kuliko maneno yaliyomo ndani ya sheria za kanisa. Yangu ndiyo hayo padri, nikutakie kila laheri na baraka.